Kuna huu ujumbe hapa, kuna shabiki mmoja ambaye anaitwa Recho, I am Recho, ameweza kuandikia wasanii na anaona pia watu wameungana naye wengi sana kwenye hiki ambacho Recho amekisema kwa wasanii katika wakati huu ambapo taifa linapitia majonzi na wasanii kuonekana kama hawako upande wa wananchi. Sasa Recho ameandika huu ujumbe ambao anasema fanyeni yote, fanyeni yote, lakini jueni kwamba kuna muda utafika mtawakumbuka wale Watanzania waliokuwa au tuliokuwa tunawasapoti mpaka tunajiita Team Mondi, Team Kiba, Team Konde. Kuna muda utafika tutawaangalia, hatutajigusa kwa chochote, iwe show, views YouTube, kupiga kura kwenye matuzo mbalimbali na vingine vingi maisha, kwamba na vinginevyo vingi. Maisha yanabadilika na sisi kuna kipindi tutachoka, mtatumisi na hatutakuwepo. Fanyeni yote ila jueni tu kuna muda utafika mtatukumbuka wale wa Tanzania tuliokuwa tunawasapoti mpaka tunajiita Team Mondi, Team Kiba, Team Konde. Kuna muda utafika tutawaangalia, hatutajigusa kwa chochote, iwe kwenye shows, views YouTube, kupiga kura na vinginevyo vingi. Maisha yanabadilika na sisi kuna kipindi tutachoka, mtatumisi na hatutakuwepo. Ni ujumbe ambao kaweza kuandika huyu shabiki na watu wameungana naye sana. Huyu anasema huo ndio ukweli mchungu. Huyu anasema kuna mwanangu alikufa juzi, ulikuwa humwambii kitu kuhusu Diamond Platnumz. Manguo ya chata za WCB Wasafi alivaa sana. Nyimbo kuanzia Kamwambie mpaka ile ya mwisho Msomali alikuwa nazo. Tena kuna nyingine nahisi hata Mondi mwenyewe hazikumbuki, ila simu yake kazijaza. Huyu anasema Diamond, media zote za Bongo zilikataa kusapoti mziki wako, unakumbuka hilo? Ila mashabiki zako hata day one hawajawahi kukutupa, wao ndio wamekuweka hapo ulipo. Hivyo usipowathamini, ipo siku hawatokuthamini. Jitathmini wapi ulipotoka na wapi ulipo na wapi unataka kwenda. Kuna mwana alikuwa sana Team Konde, mnaweza kupigana kisa Harmonize, na hakuwa mtu wa kuandamana, alikuwa anacheki gemu mpira na umauti ukamkuta. Brother, hii kitu inaumiza sana. Mchizi ndo alikuwa msaada kwao. Mama yake ni mgonjwa, yuko Musoma. Nipende kusema tu hakuna atakayeishi milele, ila tambueni familia nyingi sana zina majonzi kwa sasa. Bad enough, basi mtoke mseme kwamba basi mtoke mseme walikufa kimakosa ndugu zetu, wengine walikuwa majumbani lakini kifo kimewakuta huko huko. Kwa kigezo kwamba watu waliokufa sio wote wamekufa kwa kigezo cha maandamano, kuna wengine ambao wamekutwa majumbani. Yeye anasema fakti sana, mimi sio wa unfollow wasanii wote, nilikuwa na wakubali sana, lakini kwa sasa enough is enough. So hao ni watu unaona wameungana na Recho baada ya Recho kuwa ameandika huo ujumbe kwa wasanii.